Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baada, kwa yaliyotangulia juu ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadi, rehma na amani zimfikie. Leo tutakuja kufundishana asili adhimu katika sura tukufu mno, Surati Safati. Yafaa ujue sura hii ni zile miongoni mwa sura zinaitwa Suratul Jab Arzaki, Sura Tahrikul Jinni wa Shayatin, Sura Tabtil Sihri, wa sura Shifaha likul amradhi, wa suratul Himara ala shirki wa shaitani wa sihri wal balaha wal hafati wa kulli shay'in biiznillah. Kwa yule ambayo mwenye kuhitaji kuijua sura hii japo kwa uchache mno, asikilize hii video kwa umakini, atafahamu. Ndugu zangu, sura hii kama tulivyoizungumza, unaweza ukatumia kwa ajili ya tiba, kuangamiza mashaitani, kutibu maradhi, kuondosha uchawi, kuangamiza uchawi, lakini himaya, kinga, kuvuta riski na masuala mengine. Kwa mtu ambaye akajua kuitumia vizuri sura hii, wallahi summa wallah, atatibu magonjwa mengi, hasa kishaitani, kichawi, watu wanaipiga makelele, wale wenye vifungo na masuala mengine. Lakini atakayeweza kuitumia hii sura vizuri kadiri ambavyo tutavyokuja kufundishana, Allah tabaraka wa taala atamruzuku neema nyingi sana, neema ya elimu, uhai usiokuwa na mitihani mizito. Allah kama atakupa mitihani, basi mitihani hiyo utaweza kuipambania, kana kwamba Allah tabaraka wa taala alivyoahidi katika Qurani yake tukufu, hatombebesha mtu mzigo asiyeweza. Kwa hiyo ukitaka wepesi wa mambo yako, basi ijue Surati Al-Safat. Kwenye mpango wa msahafu sura hii ni ya 37, ni baada ya kutoka surati Yasin unakuja sura hii, Surati Safati. Lakini Surati Safati miongoni mwa siri zake kwa kutibu maradhi, kwa kuondosha maradhi ya kishaitani, kwa kuhitaji kuondosha uchawi kwenye mji, maana kuna miji ambayo leo imekaliwa na mashaitani, kila siku magomvi ndani ya nyumba, kila siku mitihani na masuala mengine. Basi utaratibu wake, kama ni mji wako unahisi una mashaitani, una vifungo, una kiza, kama ni mji, kama ni biashara unataka kufungua, unataka yaende vizuri, basi biiznillah soma hii sura mara 7. Kila maradhi, hasa kishetani, hasa ya kurogwa, hasa vifungo, hii sura huangamiza kila ubaya biiznillah. Tangu nilivyoifahamu sura hii, wallahi summa, na hata kwa wale wasomaji wa ruqya, ukisikia sura za kuangamiza shaitani, kuchoma shaitani, kumtesa shaitani, kumwadhibu shaitani, na nitakufundisha na njia hapa biiznillah, hata ukitaka kumuua kabisa, kama amezidi ukaidi, tumia sura hii, wallahi summa. Ukihitaji kutibu maradhi yoyote, kuondosha uchawi wowote, chukua bukhuri zako, unaweza ukachukua lititi, chukua miatusaira, chukua karafu maiti, chukua chumvi mawe, chukua kidogo kidogo sana mruturutu, kidogo sana chukua shubiri, kidogo sana chukua kibliti upele. Vichanganye hivi vitu vyote ndio viwe bukhuri. Kibliti upele na mruturutu hakikisha inakuwa ndogo sana. Wakati unafanya dua yako, mgonjwa unaweza ukamfusha hii au usimfushe, yani hata kama unachoma tu pale mbele yako, Biiznillah, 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 utaona maajabu yake. Msomee sura hii mara 7. Amepandisha hakupandisha, anapiga kelele asipige kelele, soma mara 7. Na kama mtakuwa wengi, basi mnaweza mkasoma wote Swafati, mtakuwa labda wa 7 yule mmemzunguka, kama mtakuwa watatu mnagawana, basi mnamzunguka. Biiznillah, wallahi sumallah, hakuna kifungo kitachobaki. Na kama unasoma kwa ajili ya kuondosha mitihani kwenye hiyo nyumba, chukua maji kama maradhi, chukua na maji pale. Baada ya kumaliza, pulizeni maji wote mliosoma, au kama mwenyewe pulizeni, weka alititi kidogo, chumvi ya mawe kidogo, pamoja na ile karafuu maiti yako kidogo sana. Mpe mgonjwa wako atumie kuoga hayo maji na kupaka kwa muda wa wiki nzima. Biiznillah, utakuja kuona miujiza yake. Kama kwenye nyumba waambie wadekie, wallahi suma wallah, nyumba ilikuwa na shetani, ina jini mbaya, kitu kimezikwa, labda ni uchawi au vitu vingine, itaondoka. Siri mujarabu hii kwa mtu. Kama ukihitaji kuua kabisa yule jini na kufundisha, lakini usifanye hii njia mpaka yule jini amekuwa mkorofi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Chukua panga, andika upande mmoja ayati kurusiu yote, upande mwingine andika kul huwallahu yote. Kisha wakati unafanya kisomo chako hii, unamsomea, umemfunika shuka nyekundu pale, unamfusha hivi vitu nilivyokuambia hapa, lile panga liweke kwenye moto liwe nyekundu kabisa. Atapoulizwa maneno yote ataki, wakati jini yule kapanda, mchukue, yani mfunike vizuri mwili mzima, kisha weka karibu ya kichwa chake, alafu utakuwa unalizimulia na maji ili yale maji yanatoka kule kwenye kichwa, yanatoka kwenye panga yafikie kwenye kile kichwa chake. Hakikisha unatumia maji mengi kabisa, maji mengi kidogo, ili mradi yasiyo yenye kumuumiza. Wallahi suma wallah, yakifika kwenye utosini maji haya yaliyotoka kwenye hili panga, hatobaki jini mbaya biiznillah. Naam, haya ni baadhi sehemu ya kwanza katika Suratul Swafati. Nakwambia usikose vitabu vyangu popote ulipo duniani. Kwa wale ambao walikuwa Dar es Salaam mpaka Dar es Salaam, waliokuwa mikoani utatumiwa, na kwa wale ambao wenye maradhi, wenye shida, tunaweza tukawasiliana, tukapeana ushauri. Lakini kama unahitaji kujifungua wewe mwenyewe, jisoma hiyo sura, maji yao yaoge, mengine kunywa kwa muda wa siku moja au siku tatu, mara hizi hizi inshallah. Kama unahitaji neema, kama unahitaji kheri, kujitibu wewe mwenyewe, kuondosha jini, itumie hizi njia, utakuja kunishukuru sana. Utaendelea kupata kwa ofa yangu ya vitabu baadhi 10,000, baadhi vitabu vingine 15,000 pale Dar es Salaam. Lakini kama wewe unahitaji vitabu kwa PDF, una mitihani kokote ulipo duniani, tunaweza tukawasiliana. Niwatakieni masomo mema. Mimi Mwalimu Libuka, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.